Naam, mwanafunzi mpendwa wa kidato cha kwanza, popote pale ulipo, basi karibu sana katika somo hili. Leo tutajifunza kuhusu mada inayosema matumizi ya kamusi. Matumizi ya kamusi ndio mada ambayo tutajifunza. Ni mada muhimu, lakini nimeamua niilete kwa njia hii moja kwa moja ili uweze kuielewa, kwa sababu ingekuja tu kwa njia ya kuletewa notes usome ingekuwa ngumu. Kwa hivyo moja kwa moja bila kupoteza wakati, basi twende kwenye mada hiyo uione, alafu utaweza moja kwa moja kushiriki katika somo vizuri kabisa. Na baada ya somo hili utahitaji kujibu maswali. Baada ya somo au baada ya kufuatilia mada hii mpaka mwisho, utahitaji kujibu maswali. Na kama nilivyokuambia, tunarudi mwanzo kabisa. Hizo ni sehemu tu ambazo tutazikuta. Mada hiyo hapo inaitwa matumizi ya kamusi. Kitu cha kwanza na muhimu, mwanafunzi mpendwa, ambacho unapaswa kukijua ni kwamba kamusi ni nini. Kwa hivyo tutaanza na maana ya kamusi. Kamusi ni kitabu, lakini si kitabu kama vilivyo vitabu vingine. Tunaweza kukiita kitabu maalum. Ni kitabu chenye marejeleo ambacho msamiati wake umekusanywa kutoka kwa wazungumzaji wa jamii fulani na kupangwa kwa utaratibu maalum. Hilo muhimu sana, kwamba msamiati wake umepangwa kwa utaratibu maalum, kisha kufafanuliwa kwa namna ambayo wasomaji wanaweza kuelewa huo msamiati jinsi ulivyopangwa na kufafanuliwa. Au unaweza kusema kwamba kamusi ni orodha ya maneno yaliyo katika karatasi au nakala tepe yaliyopangwa kialfabeti. Awali nilisema utaratibu maalum, lakini ndio hiyo kialfabeti, na kutolewa maana pamoja na maelezo mengine na kuhifadhiwa katika. Sasa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kamusi inaweza kuwa kitabu kwa maana ya kilichochapwa kwenye karatasi, au inaweza kuhifadhiwa pia katika santuri, katika simu za kisasa, na pia inaweza kuhifadhiwa kwenye tarakilishi au katika mfumo wa wowote ule wa kielektroniki ambao kwa kiasi kikubwa unafanya kazi kwa kutumia kompyuta. Hiyo ndiyo maana ya kamusi. Lakini tuangalie basi aina za kamusi. Na ninaamini wakati ninazungumza hivi unaniona na unaona notes hapo unaandika. Hicho ndicho ninachoamini kwamba unaendelea kuandika, mwanafunzi mpendwa. Tuangalie aina za kamusi. Kamusi huweza kuwa katika aina au namna mbili kubwa. Huweza kuwa katika aina au namna mbili kubwa kama ifuatavyo. Kwanza ni kamusi ya lugha moja. Hii huwa na orodha ya maneno pamoja na maelezo yake katika lugha hiyo hiyo au katika lugha moja. Kwa mfano, kamusi ya Kiswahili kwa Kiswahili. Unakuwa na msamiati ambao unafafanuliwa kwa Kiswahili. Mfano, neno chatu, ufafanuzi wake unauona hapo mbele ni kwamba ni nyoka mkubwa na mnene. Unaweza kufafanuzi kama hivyo. Lakini aina ya pili tuna kamusi za lugha mbili. Hii huwa na orodha ya maneno ambayo ipo katika lugha moja na maelezo ya maana ya maneno hayo yapo katika lugha nyingine. Kwa mfano, chatu yule yule ambaye tulimuona kwenye kamusi ya Kiswahili Kiswahili au kamusi ya lugha moja, hapa ni Kiswahili Kiingereza. Kwa hivyo ni Python. Chatu halafu Kiingereza Python na maelezo mengine ya Kiingereza. Na unaweza kuona neno hili, herufi hii inaonyesha kwamba hii ni nomino au noun kwa Kiingereza, inawakilishwa na herufi hiyo hiyo N, noun au nomino. Na bila shaka umemaliza kuandika pia hapa ili tuweze kusonga mbele. Naamini unaandika haraka na unafuatilia. Usipomaliza kuandika sasa, unaweza kurudia na kurudia mpaka umalize kuandika vizuri kabisa katika daftari lako. Kamusi ni hazina ya lugha, kwa maana ya kwamba lugha yoyote ile duniani inayohusika basi ina kamusi yake, ambayo hiyo kamusi ni kama hazina ya lugha. Maarifa ya lugha yanahifadhiwa mule. Ni kama vitabu vingine, lakini tofauti yake ni kwamba huwa na orodha ya maneno mbalimbali yanayotumiwa na wazungumzaji wa lugha kama tulivyosema, na pamoja na maana zake. Japokuwa Wingi wa maneno hutegemea ukubwa wa kamusi, lakini kitabu hiki kina manufaa makubwa sana kwa mtumiaji, kwani kinampatia msamiati asiyoufahamu, lakini kinampatia maelezo yake na maana zake kama jinsi ambavyo tutaona hapo mbele katika sehemu za somo hili, sehemu zinazofuata katika somo hili. Tusonge mbele, bila shaka umeandika au utarudi kuandika. Katika kamusi huwa kunakuwa na taarifa muhimu zinazopatikana. Ndicho kile ambacho nilikuambia kwamba ni tofauti na vitabu vingine. Taarifa muhimu zinazopatikana katika kamusi ni hizi ambazo tutazizungumza hapa. Lakini napenda uelewe kwamba awali kamusi zilipoanza kutungwa zilikuwa na orodha ya maneno magumu pamoja na maana zake tu. Lakini kamusi za siku hizi zina taarifa zaidi ya maana. Nikisema taarifa zaidi ya maana, ina maana kwamba miongoni mwa taarifa ambazo kamusi za kisasa huwa nazo ni kama tahajia za maneno. Tahajia za maneno ni nini basi? Tahajia za maneno ni jinsi maneno yanavyoandikwa. Mfano, tasnifu. Kuna watu wanaandika tasnifu, wengine wanaandika tasnifu. Au unajua mwanafunzi mpendwa, neno sifuri, wengine wanaandika sifuri, wengine sufuri. Kwa hiyo katika kamusi utapata ule uandikaji kwa namna mbalimbali, kwa sababu kamusi inaweza kutumiwa na watu wa mazingira tofauti tofauti, na tunatofautiana kwenye kutamka maneno pia. Kwa mfano burangeti, kuna watu wanasema burangeti bila shaka, dhidi ya blanketi, kula dhidi ya kura, ingine dhidi ya engine. Mfano mtu anataka kusema anataka kiatu kingine, lakini wengine watatamka kiatu chengine. Sasa haya ni matamshi tu, eneo na eneo. Hicho ni kitu kimoja au taarifa moja muhimu, taarifa tahajia za maneno, ambayo tumesema tahajia ni namna maneno yanavyoandikwa. Lakini kitu cha pili ni matamshi. Hapa huoneshwa jinsi maneno yanavyotamkwa. Kila lugha duniani ina utaratibu wake wa kutamka, na ukitamka vinginevyo utakuwa umekosea na utakuwa hujatamka inavyotakiwa. Kwa hivyo kamusi pia inakuonesha jinsi ya kutamka au matamshi. Tunaendelea na taarifa. Kwa hivyo hicho kichwa cha habari hapo juu sikiandike tena kwa sababu ni taarifa zinaendelea. Kwa hiyo kitu kingine ambacho kinaonyeshwa katika kamusi ni sarufi ya lugha, kuoneshwa inavyojitokeza katika kila neno kama vile maumbo ya umoja na wingi wa nomino, vinyambuo vya neno au unyambulishaji. Utajifunza zaidi swala hili la unyambulishaji kidato cha pili, lakini si vibaya ukalisikia tu sasa. Kama vile chezesha, chezeka, chezea, mchezo, mchezaji na kadhalika. Hayo maneno yote yamepatikana baada ya unyambulishaji na yanatokana na kitenzi cheza. Lakini taarifa nyingine muhimu inayopatikana kwenye kamusi ni maana. Hii ndio sehemu kuu ambayo hata kamusi za zamani zilikuwa zinafanya, na watu wengi mpaka sasa wanaamini kwamba hiyo ndio kazi kubwa ya kamusi, lakini ni zaidi ya hivyo. Taarifa nyingine ni etimolojia ya neno. Samahani, hapa kuna shida kidogo wakati unaandika eneo hili, usiandike neon, kompyuta imenilazimisha, andika neno. Etimolojia ya neno huonesha asili ya neno husika. Hilo neno limetoka wapi? Asili yake ni wapi? Etimolojia ya neno husika ndiyo tunasema asili ya neno. Lakini pia taarifa nyingine ni matumizi ya neno, jinsi ambavyo neno hilo linatumika katika lugha hiyo. Hii mara nyingi unapewa kwa mfano wa sentensi fupi ambayo inakuonyesha jinsi ambavyo hilo neno linatumika. Na hapa tena hakikisha umeandika neno na sio neno. Tunaendelea. Sasa tuangalie jinsi ya kutumia kamusi. Maneno yanayoingizwa katika kamusi hupangwa kwa utaratibu wa alfabeti, au tunaweza kusema hupangwa kialfabeti. Kama unavyojua, alfabeti huanza na A mpaka Z kule mwisho, Z au Z kwa Kiingereza. Maneno yanayoanza na herufi A yote huwekwa chini ya A. Utakuta pale kwenye kamusi kuna A kubwa, halafu maneno yanayoanza na A yanakaa pale chini. Maneno yanayoanza na herufi fulani nayo hupangwa katika utaratibu wa alfabeti kwa kuzingatia herufi ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano na kuendelea. Mfano, Maneno ambayo yanakaa chini ya herufi G au J kama wengi mnavyozoea kuitamka, kuna neno ja, jabali, jabiri, jadhibika, jadi na kadhalika. Ukiangalia maneno haya yalivyopangwa ndivyo ambavyo hata katika kamusi yangepangwa. Ufafanuzi huu utauona hapa mbele kwamba kwa nini tumeanza na ja, halafu ikafuata jabali, halafu jabiri na si vinginevyo, na tusingeweza kuanza labda na jadhibika badala ya ja. Utakuja kuona vizuri mwanafunzi ni kwa nini tumefanya hivi. Tunaendelea na kukuonesha jinsi ya kutumia kamusi. Maneno yote yanaanza na herufi yanayoanza pale nyuma, maneno ambayo tumeyaona katika slide iliyopita yote yameanza na herufi G. Lakini herufi ya pili kwa maneno yote ni A, kama unakumbuka. Herufi ya kwanza ni G hapa, lakini herufi ya pili kote ni A, hapa kwenye ja, kwenye jabali, kwenye jabiri, kwenye jadhibika na kwenye jadi. Herufi ya pili kote ni A. Halafu herufi ya tatu ni B na D. B na D, B na D. Kwa kuwa B hutangulia D katika mpangilio wa alfabeti, basi maneno yenye B yamewekwa kabla ya yale yenye D. Kwa kuwa maneno yenye herufi B mawili, itabidi tutazame pia herufi ya nne ambayo maneno herufi ya nne ya maneno hayo, ili tuchague litakaloorodheshwa mwanzo na lile litakalofuata. Hebu twende tuangalie. Usiandike tena kichwa cha habari hapo juu kwa sababu kinajirudia, ni maelezo yanayoendelea. Ukiona hizo nukta tatu ujue ni kichwa cha habari ambacho ulishakiandika, usikiandike tena. Neno jabali limeorodheshwa kabla ya jabiri kwa kuwa a herufi ya nne. A tunayozungumza hapa sio hii, ni hii hapa. A herufi ya nne ya jabali hii hapa hutangulia i ambayo ni herufi ya nne hapa kwenye jabiri, ambayo pia ni herufi ya nne. Japo zote ni herufi hapa tumeangalia zote zina ja, zina b, zina. Sasa herufi ya nne ndio ikawa tofauti. Kwa hiyo ja ba li yenyewe inakuwa inatangulia jabiri kwa sababu hii herufi ya nne hapa ni a na hapa ni i, na i hata ukisema a e i inakuwa mwisho, inakuwa baada ya a na e, kwa hiyo iko mbele, kwa hivyo inasogea mbele. Anasema kisha tunatazama sasa maneno yenye d kama herufi ya tatu. Hapa tunaangalia pia herufi ya nne ili kubaini neno, ili kubaini, tunarudi kwanza, tunarudi tena, tulienda mbele zaidi kabla, naam, kuna shida. Kisha tunatazama maneno yenye d kama herufi ya tatu. Hapa tunaangalia pia herufi ya nne ili kubaini neno litakaloandikwa mwanzo katika jadhibika na jadi. Kwa kuwa h au h hutangulia i, basi jadhibika huorodheshwa mwanzo ndipo lifuatiwe na jadi, ambayo jadi hii hapa, jadhibika hii hapa. Unaona kabisa baada ya d kuna jadhibika, alafu baada ya d kuna h au h, baada ya d kuna i. Sasa hivi ndivyo ambavyo utapanga na wewe kama utaambiwa panga maneno kama yanavyopangwa kwenye kamusi, au kama na wewe siku moja utakuwa unatafuta maneno kwenye kamusi, utatafuta kwa mpangilio huo. Sasa nenda kwenye herufi, unachotakiwa kufanya, nenda kwenye herufi ya neno unalotafuta, halafu litafute kwa kufuata mlolongo huo huo wa herufi ya kwanza kuorodheshwa, ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea mpaka utakapolipata neno husika. Bila shaka hapo tumeenda pamoja. Na sasa tunaendelea. Baada ya kujua jinsi ya kutumia kamusi, tunaangalia sasa dhana muhimu kabisa katika kamusi au mambo muhimu ambayo yanatajwa katika kamusi. Na hayo si mengine bali ni kidahizo na kitomeo. Nianze na kidahizo.
Kidahizo ni neno linaloorodheshwa kwenye kamusi ili lifafanuliwe. Ni neno linaloorodheshwa kwenye kamusi ili lifafanuliwe. Kidahizo huandikiwa maelezo ya kukifafanua. Yaani ile neno ambalo limeandikwa halafu linafafanuliwa. Na tunasema hicho kidahizo huandikiwa maneno ya au maelezo ya kukifafanua. Kitomeo ni kidahizo pamoja na maelezo yake. Maelezo hayo ni matamshi ya kidahizo, maana ya kidahizo, kategoria za kisarufi, sentensi ya mfano wa kidahizo na kadhalika. Kama unakumbuka tulisema kule mwanzo. Lakini hapa nimekuwekea picha hii inaonyesha moja kwa moja kutoka kwenye kamusi. Hii ni kamusi ya lugha mbili, kama tumesema mwanzo kwamba kuna kamusi za aina mbili, ya lugha moja na ya lugha mbili. Hii hapa unaona picha hii mfano hii jaala ni kidahizo. Jaala kidahizo. Halafu jaala lenyewe ambacho ni kidahizo pamoja na ufafanuzi wake wote, unaona nimezungusha rangi ya bluu, hii ni kitomeo. Jaala kwa maana ya kidahizo pamoja na maelezo yake yote tunaita kitomeo. Bila shaka umenipata vizuri kabisa mwanafunzi mpendwa. Sasa unajua kidahizo ni nini, unajua kitomeo ni nini. Kutafuta maana unayoitaka katika kamusi. Katika kamusi neno linaweza kuwa na maana moja au zaidi, au maana zaidi ya moja. Maana inapokuwa moja, mtumiaji wa kamusi hana tatizo, kwani hiyo ndiyo atakayoipata na kuichukua. Lakini neno linapokuwa na maana zaidi ya moja, kuna baadhi ya maneno yana maana mbili, tatu na kuendelea, mtumiaji wa kamusi hutatizika na asijue ni ipi maana anayoitaka, hasa kwa wale wanaojifunza lugha ambao pengine anajua lugha moja na anatumia kamusi ya lugha nyingine ili kupata maana ya maneno katika lugha ile nyingine ambayo anajifunza. Sasa ili kupata maana inayosadifu, itafaa mtumiaji wa kamusi kutafuta maana ambayo inahusiana na muktadha. Ili neno muktadha lina maana ya mazingira au uhusiano wa moja kwa moja na ile ya hali ya hicho kitu unachokishughulikia kwa wakati huo. Muktadha wa neno linalotarajiwa. Mfano, neno kiungo umelitafuta katika kamusi kiungo, alafu hapa unaambiwa kwamba ni nomino, lakini ni nomino ambayo hapa sasa ndio tumesema zile dhima za kisarufi pia zinafafanuliwa. Ni nomino ambayo ipo katika ngeli ya kivi, kwa maana ni kifungo vifungo. Kimoja ni kifungo, wingi ni vifungo. Maana ya kwanza inasema ni kitu kinachotumiwa kufungia vazi kama vile shati, gauni, suruali na kadhalika. Hiyo ni maana ya kwanza, na kweli ni kifungo. Lakini maana ya pili ni adhabu ya mtu kuwekwa jela kwa muda fulani, nacho pia ni kifungo. Sasa kama mtu anatafuta kwenye kamusi ya lugha mbili halafu akapata hii maana ya kwanza ya kile kitu kinachotumiwa kufungia vazi, halafu akaifananisha na kifungo cha mtu kufungwa, atakuwa amepotea. Kwa hivyo ni vizuri kuzingatia muktadha kwa maneno ambayo yana maana zaidi ya moja. Jambo jingine muhimu, iwapo mtumiaji aliona neno kifungo kwa muktadha wa jumla, alihukumiwa kifungo cha miaka 10 baada ya kupatikana na hatia ya kubaka, basi maana ya muktadha huu itakuwa ni ile maana ya pili na si maana ya kwanza. Itakuwa ni ile maana ya pili kwa sababu ndiyo yenye kuhusiana na muktadha ambapo neno kifungo limetumika na wala sio maana ya kwanza. Bila shaka tumeelewana vizuri kabisa hapo. Sasa baada ya kufika hapo, mwanafunzi mpendwa, tumeshajua kamusi ni nini, tumejua matumizi ya kamusi, jinsi ya kutumia kamusi, dhana muhimu na mambo mengine mengi. Hapa kuna maswali ambayo utayafanya na kuhakikisha kwamba unayapata, kwa sababu maelezo yake yote yapo. Kama ulisoma, ulisikiliza vizuri, na uliandika vizuri, alafu ukasoma vizuri ulichoandika, basi hakika utaweza kujibu maswali haya. Swali la kwanza, Kamusi ni nini? Swali la pili, taja na ufafanue aina za kamusi. Swali la tatu, panga maneno haya kama yanavyopangwa katika kamusi: kijiko, kokwa, kanga, kaanga, kaa, kindakindaki na kinda. Na swali la nne, fafanua dhana zifuatazo: tahajia, etimolojia, kidahizo na kitomeo. Dhana hizo tumezitumia katika somo hili vizuri kabisa na bila shaka utazipata zote. Basi kufikia hapo, mwanafunzi mpendwa, niseme tu asante kwa kuwa nami, kwa sababu hakika umejifunza, na mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika masomo mengine, asante sana. Ni mimi mwalimu Edward Noah Nko na kutakia ujifunzaji mwema na kwaheri kwa sasa.